Tuniweke kijiti, hayo ya Kiptum yatakujia baadaye na mwenzangu Lofty Matambo. Kwingineko, siku moja baada ya watu watatu kuuawa na majahili eneo la Baringo Kaskazini, polisi wa akiba ameuawa kikatili huku naibu mwalimu mkuu na mhudumu wa bodaboda wakiuguza majeraha ya risasi kufuatia shambulizi katika sehemu ya Nasukoru, yapata kilomita 1 kutoka shule ya msingi ya Nosukoru. Walishambuliwa wakiwa njiani kutoka kazini kuelekea Kiserian wanakoishi. Askari akiba huyo alikuwa anamsindikiza mwalimu walipokumbana na kundi la majahili likiwasha moto katikati ya barabara na kuwamiminia risasi. Walimuua afisa huyo na kuiba bunduki yake kabla ya kutoroka na kuacha mwalimu na mwenye bodaboda wakiuguza majeraha. Askari akiba aliyeuawa alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakilinda shule hiyo. Na wanafunzi hutumia maboti kuvuka ziwa huku wakitegemea ulinzi wa polisi wa akiba. Mwalimu na mwanabodaboda wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Baringo.
Hata watu nauawa mpaka hata kabla kutoa ile mwili kwa moshari naongezwa ingine. Naambia county commissioner, hebu jaribu kuamuka kama chairman wa peace wa Baringo County na serikali yako yote, na ufanye mkakati ya kufanya watu waishi makwao.
Kwa hivyo bodaboda anauliwa, NPR anauliwa, mwalimu anauliwa, yaani wale watu ambao wanashika economy ya nchi, ule hustler ya ukweli ndio wanamalizwa, na hustler, the representative ya hustler ndio wako mbele, alafu hustlers wote wanauliwa, na ni mkora.